The long-standing water crisis in Osiri, Nyatike, may soon be a thing of the past. A private investor has launched a well drilling project offering a lifeline to a community that has suffered from health complications and a lack of access to clean water. While celebrating the new borehole, residents are also making a direct appeal to the government to scale up the project to ensure a sustainable water supply for all.
We are using water from the two rivers, that is River Migori and River Kuja, which is not safe for the life of human being due to they are not all that clean for human consumption. And it has been a challenge for the people of Osiri. And now that we've been given clean water, I think the entire area is now happy.
Kama wakati wa masika unapata kama maji imechafuka, maji imekuja na inakuja na punda ndani yake, imekufa, mbwa ndani yake, binadamu, na inapita tu hivi, na we pia unachota unaenda kukunywa. Sasa sio maji mzuri.
Hiyo maji yenye tunajivunia saa hizi tunahesabu tumeipata, imetuokolea hela nyingi ambayo tulikuwa tunagharimu. Kwa kibuyu moja cha maji ilikuwa inagharimu shilingi 30.
Now, residents of Susoma in Nguni,